Yo guys, tukienda kwenye conclusion, issue kubwa ya Rayvanny mara baada ya kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ameshavifanya na havijawahi kufanywa na msanii yoyote hapa Bongo, haijalishi ni Alikiba, Harmonize ama Diamond, lakini hawajawahi kufanya. Japokuwa mashabiki wakaitake in a negative way, wakiamini kwamba labda Rayvanny anajigamba na kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa zaidi ya wengine. Na ukiachana kwamba yeye alizungumzia pia kuna issue ya ukaribu na Alikiba kwamba hajawahi kuwa na ukaribu naye licha kwamba alifanya naye collab, lakini issue iko hivi, Rayvanny kujiona kwamba yeye ni msanii ambaye amefanya vitu ambavyo havijawahi kufanywa ni kutokana pia na point ama fact hizi. Nikianza na fact ya kwanza ni tuzo ya BET. Tuzo ya BET kwa hapa Tanzania hakuna mwenye tuzo kubwa zaidi ya Rayvanny Vanny Boy ambaye na tuzo ya BET. Na tukienda kwenye issue nyingine, moja kati ya rekodi ambayo hivi sasa Rayvanny anaendelea kuifanya ni kutengeneza pia collab baina ya yeye na Nora Fatehi ambayo Oh Mama Tetema imeweza kuvunja rekodi tokea dunia iumbwe. Basi Rayvanny amevunja rekodi kuwa moja kati ya wasanii wanaotokea Tanzania wenye kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Na pia isitoshe hapo hapo amefanya collaboration na lebo kubwa ambayo ni T-Series na kujikuta kwamba amepostiwa nyimbo yake, na tukijaribu kuangalia ile account ina zaidi ya subscribers milioni 300. Sasa kwa nini tusizungumze issue kama hiyo? Na ukiacha pia na issue kama hiyo, kuna fact nyingine ya kujaza uwanja hapa East Africa. Kiuhalisia, yani kiafrika Afrika nikizungumzia, yani inamaanisha kwamba hakuna msanii aliyejaza uwanja wa taifa kwa show binafsi, lakini Rayvanny amelifanya hilo. Sasa ni kwa nini tusimpe credit zake, na ni kwa nini tusiseme kwamba yeye kuna vitu ambavyo tayari ameshavifanya na havijawahi kufanywa na msanii yoyote? Sasa bora tumpe kongole zake.